Kwanza mimi kitendo cha kuwa hapa ni kitendo cha furaha kwa sababu hili ni tamasha ambalo lina act pia namna ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na mbuga nzuri zenye wanyama wazuri za kuvutia. Kwa maana hiyo ni kwamba moja kwa moja ushiriki wangu katika tamasha hili ni ushiriki wangu katika kulisukuma gurudumu la taifa langu, hasa kwenye masuala haya ya utalii, kwa sababu moja kwa moja tamasha limeundwa, hata ukiingia ndani unaona kabisa imekaa kama tuko mbugani fulani hivi. Kwa hiyo tunatangaza utalii na ninadhani ni jambo jema sana na ni kitu cha kujivunia kwa Mtanzania yoyote ambaye akipata nafasi ya kutangaza vitu vya ndani. Wanakwambia kitaalamu, ukitaka kufanya biashara na mataifa mengine, cha kwanza unachotakiwa uuze kwanza utamaduni wako. Sasa mimi nadhani aina ya matamasha kama haya yanauza utamaduni wetu nje. Kwa hiyo ninadhani ni settings nzuri, lakini pia ni idea nzuri. Kwa hiyo mimi binafsi nishukuru sana serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Joseph Magufuli kwa kuthamini na kuamini mchango wa sanaa, na kupitia Wizara ya Habari na Michezo tunaona sasa sanaa yetu inaguswa moja kwa moja. Kwa hiyo hili ni tamasha kubwa ambalo ni kama limezaliwa. Kwa hiyo mwanzo tumeanza, na ninaamini huyu ni mtoto ambaye atakuja kuwa mfalme. Amezaliwa mtoto na kwa hakika atakuwa kuwa mfalme. Kwa hiyo mimi binafsi nina furaha sana kuwa hapa.
Na kupitia kazi ya sanaa tunaona YouTube sasa imekuwa kivutio kizuri cha kusambaza kazi ya wasanii na kuonekana kimataifa mbali ya runinga, na kupitia video za wasanii ukishuti katika eneo zuri lenye kuvutia. Kwa mfano Tanzania tuna maeneo mengi, kwa mfano Ngorongoro, na nilishawahi kushuhudia video yako ya Malkia. Ulishuti sehemu gani hiyo?
Malkia ile nilishuti, ile ni Arusha, alafu natoka kama unaenda Namanga hivi. Pale katikati kuna eneo kubwa la wazi ambalo huwa zinaota nyasi ndogo ndogo, wanalisha mifugo, kondoo, mbuzi. Sasa lile eneo kuna kipindi linakuwa kama jangwa. Kwa hiyo kuna kipindi ukienda unakuta kama jangwa. Sasa sisi tulienda tukijua kwamba ni kipindi ambacho nyasi hazijaota, tulikuwa tunataka kama jangwa. Lakini bahati nzuri au mbaya au nzuri tukakuta nyasi zimeota, kwa sababu mimi nasema bahati nzuri kwa sababu zile nyasi na wale kondoo, ukiangalia kuna kondoo fulani wanachunga pale, unaona ni dunia nyingine kabisa. Kwa hiyo ninadhani ni tuna maeneo mengi ya aina ile, tunayo maeneo mengi, na ndio maana nasema huu naona mimi ni mwanzo mzuri wa kuyatangaza maeneo yetu, na mimi binafsi nimekuwa mdau mkubwa wa kutangaza maeneo yetu ambayo ni vivutio, na lile ni moja kati ya maeneo ambayo nimewahi kuyatangaza. Na kiuhalisia ni kwamba mimi na marafiki wengi kutoka nchi mbalimbali za Ulaya, ile video ilikuwa nilipigiwa simu nyingi sana za nje kwamba yani hiyo sehemu ni amazing, sehemu nzuri na nini, sehemu gani ni. Kwa hiyo kuna watu ambao walifunga safari kutoka Ulaya kwenda kuiona tu hiyo sehemu, lakini hiyo inatokana kwanza na mimi video yangu kuishuti pale.
Na nini kifanyike ili wasanii wasipate tabu ya kushuti katika mandhari mbalimbali? Tunajua kulikuwa na usemi kwamba wasanii wanasema wanapata tabu sana kupata fursa ya kushuti labda sehemu fulani, vibali vingi, vitu vingi vinahitajika ili kutimiza kushuti video kwenye maeneo.
Hiyo kweli ilikuwa ni changamoto, lakini serikali hii naona imeamua kabisa, na hata ukimsikiliza katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa na Michezo, unaona wako very focused kwenye kuhakikisha kwamba msanii akitaka location au kitu fulani cha kushuti nacho aweze kukipata kwa muda. Ninaamini kuna mapinduzi makubwa yanakuja, tunaiona thamani ya sanaa inaonekana, tunathaminiwa. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sasa hizo changamoto zitapungua sana.
Neno kwa msanii mwenzako ambaye anafanya sanaa ya muziki katika kushiriki kutangaza utalii kwa namna moja au nyingine.
Neno ni kuhakikisha kwamba hii nchi ni ya kwetu na nchi yetu itauzwa na vitu viwili. Cha kwanza ni sisi wenyewe kuhakikisha kwamba tunaupeleka utamaduni wetu nje, lakini hifadhi zetu, mbuga za wanyama, vivutio vyetu kama milima Kilimanjaro, maziwa na vitu ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kama vivutio. Ninadhani tutafute namna ya kuhakikisha kwamba watu wengine hata nje ya mipaka wanavijua. Yeah.
Kala, umekuwa ni msanii ambaye kwa mwisho wa mwaka huu unafanya vizuri sana kwa sababu tumekuona kwenye tamasha ya Miss Tanzania, lakini pia tumekuona kwenye matamasha mengine. Nini siri ambayo ipo nyuma yako?
Kikubwa nadhani ni kuwa focused kwenye kazi yako, kujua kwamba unafanya kazi kwa ajili ya watu, lakini kuhakikisha kwamba una balance malika yote. Mimi ninachojitahidi ni kuhakikisha kwamba na balance malika yote, kwamba hata babu akinisikiliza na fly, mjomba akinisikiliza na fly, watoto akinisikiliza wana fly, mama, baba. Kwa hiyo nadhani hiyo kubalance inakusaidia kwa sababu utakuwepo muda wote, kwamba baba asipokuongelea atakuongelea mama, mama asipokuongelea atakuongelea watoto wake. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio inanipa kuwepo kwenye game, yani kuzunguka. Na ni msanii ambaye natoa wimbo moja kwa mwaka, lakini ninamshukuru Mungu pamoja na kwamba natoa wimbo moja kwa mwaka, bado niko kwenye mzunguko wa kila siku wa sanaa.
Kala haendani na kizazi kipya kwa sababu hatrendi.
Hiyo ni story tu. Trending maanake ni nini? Unajua kutrend, mimi naweza kuongea neno lolote baya hapa sasa hivi. Hii interview ita trend kinoma mwanangu, utakuwa namba moja. Ila mimi sitaki. Umeelewa? Sitaki, lakini naweza kuongea sasa hivi chochote. Hii interview ikawa namba moja hata wiki nzima ikakaa namba moja. Kwa hiyo trending ni unaamua, lakini ina faida gani kama una trend kwa kitu ambacho pengine hakina impact kwa jamii? Kwa hiyo mimi najitahidi kufanya vitu ambavyo vinaenda kugusa jamii. Ila kutrend nikitaka ni dakika moja tu inakuwa.
Wanao trend wote wana trend kwa matusi.
Sio matusi, na sijasema kwamba ni matusi. Nimesema naweza kuongea neno moja tu, wala sio matusi. Sijaongelea matusi. Wala wanao trend sijaongelea kwamba wanatukana au nini. Nasema naweza nikaongea neno moja tu hapa interview tunayofanya na wewe ikatrend wiki nzima kawa namba moja. Lakini ina impact gani kwenye jamii? Inasaidia nini? Baada ya hayo maneno niliyoyasema, yana impact gani kwenye jamii? Yana effect gani kwangu? Mimi nina future brother. Mimi nawaza vitu vikubwa kwenye future yangu. Kwa hiyo ninachokisema kama kita trend kiwe kitrendi kwa uzuri. Kwa mfano kama leo nimeenda kwenye studio, nilikuwa na watoto wa kituo cha kulelea cha watoto yatima, tumecheza, tumeimba, video yangu imepata mapokeo makubwa. Kwa hiyo nataka vitu kama hivyo. Kwa hiyo utrendiji wa hivyo ndo nautaka sana, utrendiji positive, utrendiji ambayo una impact, unagusa maisha ya wengine.
Wasanii wa saizi wanaandika, lakini wanaandika nyimbo ambazo zina mafumbo ya kirahisi sana.
Ya, mimi nadhani wameamua kurahisisha ili watu wasipate shida kwenye kung'amua. Na hiyo ni kitu kizuri tu, kwa sababu wakati mwingine mimi nina wimbo mpaka sasa hivi watu nadhani 50% ya waliosikiliza hawajaujua. Kwa mfano wimbo kama Natabiri, nina uhakika 50% ya watu waliosikiliza hawajajua nimeimba kuhusu nini. Wamesikia tu maneno. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kuwatafunia watu kawawekea mdomoni. Mimi naona anafanya vizuri.
Sawa,